Makwega, namba ya asi uchumi na uzalishaji ni hiyo. Ziara ya waziri wa mifugo na uvuvi inaanza saa 3:30 ya asubuhi. Hii hapo hapa mkoani. Ujumbe huo ulipokelewa na MwAnA kwetu mapema ya Disemba 19, 2024 akiwa nyumbani kwake, huku akijiandaa kuelekea kazini. Aliusoma ujumbe huu neno kwa neno, akajitwika begi lake mgongoni na kupanda bodaboda kuelekea ofisini. Njiani alikutana na bodaboda nyingine ambayo iliwapitia kwa kasi, huku aliyebebwa alikuwa anamfahamu MwAnA kwetu akifanya naye kazi ofisi moja. Jamaa huyu alimpungia mkono, naye MwAnA kwetu kujibu kwa kupunga mkono pia. MwAnA kwetu akafika ofisini vizuri, na yule aliyempita akamfuata na kusema, kumbe tunakaa jirani eh? MwAnA kwetu akajibu naam. Jamaa huyu muungwana sana akamwambia MwAnA kwetu maneno haya: unapopanda bodaboda, begi lako hakikisha unalifunga mikanda vizuri, usining'inize. Kumbuka lina mikanda ambayo ni hatari sana barabarani. Nalo begi lako usilibebe mgongoni, ulibebe kifuani ukiwa umepanda bodaboda. Jamaa huyu akiwa ofisini kwa MwAnA kwetu akawa anaendelea kuongea akitoa maelekezo. Kuna jamaa tulikuwa tunafanya naye kazi hapa hapa. Siku moja alikuja kazini vizuri, akawa na safari, akatoka hapa akapanda bodaboda kuelekea kituo cha basi, begi lake mgongoni. Njiani wakavukwa na fuso, kumbe mikanda ya begi lake huyu ndugu ikanaswa katika bodi la fuso. Jamaa akatupwa huku akiburuzwa na lori hilo. Lo salale, jamaa wa bodaboda hafahamu kinachoendelea kwa abiria wake fusoni, kama imemnyakua abiria nyuma. Hamadi anakuja kushtukia jamaa alishaumizwa sagwa sagwa katika matairi ya lori. Watu wanapiga kelele, jamaa alikufa pale pale, na baadaye jamaa tulienda kumzika.
And love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Jambo hilo lilimtisha mno MwAnA kwetu asubuhi. Kumbuka msikilizaji wangu, ujumbe aliotumiwa mapema juu ya ugeni wa waziri wa mifugo na uvuvi. Hivyo MwAnA kwetu akiwa na uoga wa tukio hilo alilosimuliwa, akatoka ofisini kwake kinyonge hadi kwa katibu tawala msaidizi anayesimamia uchumi na uzalishaji, Mhandisi Mwita Ukae. Hapa akilini mwake akikumbuka kuwa kama ziara hiyo ya waziri wa mifugo na uvuvi ni waziri ni Mheshimiwa Abdallah Ulega, mbunge wa Mkuranga. Lakini alipofika ofisi AS akajulishwa kuwa waziri anayefika anatambulika kama Dr. Ashatu K. Kijaji. Kweli baada ya dakika kadhaa waziri huyu alifika na kupokelewa vizuri na mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtami, huku taarifa kadhaa zilisomwa hasa kutoka kwa mhandisi Ukae.
Lakini pili ni hali ya mapokezi ya boti. Hadi tarehe 18 mwezi wa 12, jumla ya wanufaika 11 walikuwa wamekabidhiwa boti za kuvulia samaki sawa na 100% ya wanufaika waliokidhi vigezo kama ilivyoonyeshwa hapo chini. Lakini hii kwa mchanganuo na namna walivyopokea. Mheshimiwa Waziri, kwenye eneo hili kurasa wa 5, kwenye eneo hili ziko changamoto. Pamoja na mafanikio yaliyopo kwenye tasnia ya ufugaji samaki kwa njia ya vizimba na utoaji wa mikopo yenye riba nafuu kwa wavuvi na wafugaji, tasnia hiyo inakabiliwa na changamoto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Waziri, cha kwanza ni hakuna wazalishaji wa chakula cha samaki chenye ubora stahiki kwa wafugaji. Hapa pana shida. Lakini bei wastani wengine wanakwenda mpaka 6,000 kwa kilo, sio rafiki kwa wafugaji. Kumeendelea kuwepo kwa udanganyifu mkubwa unaofanywa wazalishaji wa vifaranga vya samaki. Kwa mtu kaletea, anaambiwa samaki wote ni madume, lakini katika safari yake anakutana na madume na majike. Usambazaji na wafugaji wa samaki. Hali ya usalama majini kwa wawekezaji ni mdogo, ikiwepo uvuvi usio rasmi.
Fanyika kwenye maeneo aidha kwenye maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya shughuli ya ufugaji wa samaki ama jirani na maeneo hayo na kuleta madhara kwa vizimba. Kuna kuongezeka kwa magugu maji ambayo yanaathiri maeneo yale yaliyokwisha bainishwa kwa ajili ya ufugaji samaki. Kwa wafugaji waliopokea mikopo ya riba nafuu, ubora wa pembejeo na boti. Mheshimiwa Waziri, hapa kuna kelele. Boti pewa horsepower kubwa, anahitaji ya 9 kapata kubwa, horsepower 60, akiangalia na zile gharama. Kwa hiyo kuna shida kwenye maeneo hayo, lakini pia kwenye pembejeo. Chakula cha kulisha samaki, sasa hivi kuna mzabuni kapewa kazi, lakini ana supply lini? Utakuta wafugaji wanaishiwa, mzigo haujafika. Lakini la saba kwenda la nane, Wizara ya Mifugo na Uvuvi ulifanyika utafiti wa maeneo yaliyopimwa rasmi kwa ajili ya ufugaji samaki kwenye vizimba. Bado mamlaka ya serikali za mitaa hazijakabidhiwa maeneo haya, bado iko ofisini kwako. Kwa hiyo kuna shida kwenye maeneo haya, wamebainishiwa lakini kukabidhiwa rasmi. Kuendelea kufanyika kwa matukio ya uvuvi sio rasmi, lakini kukosekana kwa alama za makatazo. Tunatarajia kuwepo na alama yaliyokwisha tengwa kwa ajili ya ufugaji samaki kwa njia ya vizimba. Lakini eneo lingine ni kwamba wizara haijatoa matokeo ya utafiti wa athari za kimazingira yaliyofanywa kwa kushirikiana ofisi ya makamu wa rais zinazoweza kutokea kutokana na ufugaji wa samaki kwenye vizimba. Aidha,
Haya yanasemwa na mhandisi Okaye ukumbini, lakini MwAnA kwetu alitamani kujua hali halisi ya huko kwa ufugaji wa samaki ikoje. MwAnA kwetu akiwa ziwani, Ziwa Victoria, alikutana na ndugu Godwin Kababaye ambaye ni mfugaji mkubwa wa samaki hapa mkoani Mara.
Mimi ni mdau wa hii keji kwa kupitia vizimba, ufugaji wa samaki. Kwa mimi ni mdau mmojawapo ambao tangu Samia amesema kwamba maji ni fursa, maji ni fursa, na mimi nikawa nimeingia, na hii sekta imekuwa nzuri sana ya uvuvi. Binafsi wamenisaidia kwa kiwango kikubwa sana hii sekta. Samia Suluhu, viongozi ambao wamewaweka, kiukweli hii kazi wanaifanya kwa weledi. Mimi ningetamani tu fursa hii, mimi changamoto ya vizimba hivi, nimefuga samaki ya karibu kama samaki 400,000, lakini changamoto ni chakula. Ningeomba kwamba serikali yetu, kama mimi nihitaji kwamba ningetengeneza kiwanda cha kuchakata chakula cha samaki ili tuweze kuwa samaki wapate chakula kwa wakati, lakini kwa chakula changamoto yake imekuwa ngumu. Unakuta wakati mwingine wafugaji wamejitokeza wamekuwa wengi na fursa ni kubwa mno. Na pia mimi nimekuwa niandika barua kwa sekta hii wanisaidie kunitambulisha kwenye benki ya TADB kwa ajili ya kiwanda cha chakula cha samaki, kwa sababu tayari na go down kule Dodoma na tayari wameshaanza mchakato kunitambulisha kwenye benki ya TADB. Ningetamani sana kama mwakani nimeshaanza kufungua kiwanda hicho kwa ajili ya ulishaji wa samaki hawa. Mara nyingi ni pellet, cha aina ya pellet cha kuelea na cha kuzama. Mungu awabariki sana sekta hii ibariki sana, lakini msaada huu kwa sekta hii ya ufugaji wengi kwetu
Awali akisema kuwa ufugaji wa samaki ni chanzo kikubwa cha mapato kwake, akipata kati ya milioni 40 na 80 kwa kizimba kimoja tu kila baada ya miezi 8 hadi 9.
imekuwa ni fursa ya ajira, hususan vijana wengi shule, lakini ajira hamna.
Msikilizaji wangu, safari ya kutoka Mwaloni hadi kuingia ziwani kuwafikia hawa wafugaji wa samaki ilipamba moto na ilikuwa safari ngumu na nzito, huku wapo baadhi ya watu walioshindwa kufika wakiishia Mwaloni tu.
Lakini katika kupata ajira na tayari na uwezo wa
Lakini Mungu bahati, MwAnA kwetu alifika huko akiwa yeye na msafara wa Waziri Dr. Ashatu K. Kijaji na mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi, naibu katibu mkuu wa uvuvi Dr. Edwin Paul Mhede na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Musoma na mkoa wa Mara. Mwongozaji wa safari hii alikuwa ni katibu tawala wa wilaya ya Musoma, ndugu mmoja mrefu mwembamba mweupe, ndugu Ali Sefu bin Mwendo.
MwAnA kwetu akiwa mwaloni alishuhudia kundi la watu wakawa wanajiuliza, je, Waziri Dr. Ashatu K. Kijaji ataweza kusafiri na boti hiyo hadi katika vizimba vya wafugaji samaki vilivyopo ndani ya Ziwa Victoria? Haya mawazo yaliambatana na kisa hiki. Kuna kijana alikuwa anafanya kazi ya kulisha samaki hao vizimbani akitumia ngalawa kutoka mwaloni hadi ziwani kila siku na kwenda kwa Mungu. Kuna wakati akiwa kazini akiwa na chakula cha samaki akawatupia chakula samaki wake wakawa wanakula na kushangilia. Ghafla, kwa bahati mbaya, kijana huyu aliteleza akiwa juu ya vizimba na kuanguka ndani ya ziwa na kufariki dunia hapo hapo. MwAnA kwetu alisikiliza simulizi hii kwa namna ya kipekee sana, na akilini mwake alikumbuka tukio lile alilosimuliwa asubuhi yake ofisini juu ya mtumishi ambaye mkanda wake wa begi ulinasa katika fuso na kusomwa na kuburuzwa hadi kufariki dunia. MwAnA kwetu akazidi kuwa na simanzi moyoni mwake, lakini mawazo yake alijipa moyo na akajipiga konde moyo wake akiwa na mashine ya kurekodia sauti na kamera shingoni, akiwa anamtazama Waziri Dr. Ashatu K. Kijaji namna alivyokuwa anapanda katika vizimba vya samaki, huku mawimbi na upepo kutoka Ziwa Victoria yakimshangilia waziri huyo. Nao samaki wakimpigia saluti ya heshima na taadhima. Kumbe Waziri Dr. Ashatu Kijaji anapumzika. Sikuamini kama atafika hadi ziwani. Mama wa watu kafika, na sasa tunamalizia kizimba cha mwisho. Mfugaji mmoja wa samaki ambaye anamiliki kizimba alisema maneno haya huku akirekodi ziara hiyo ya Mheshimiwa Dr. Ashatu K. Kijaji ziwani Victoria kwa kutumia simu yake ya kiganjani.
Mpa kwa kiongozi hapa, mpe waziri.
Ya, mpaka sasa zimekuja 10,000.
Ah. Eh?
Mpaka sasa hizi ni 10,811.
10,000?
Na kwa keji zote.
18? Ah, nikajua kwa hii moja.
Hapana, kwa keji zote nne.
Nikaogopa kabisa.
Sasa tuna swali dogo mfano Mheshimiwa Waziri, hiki chakula kina punje kubwa kuliko kile cha mwanzo.
Eh.
Supplier tofauti au ni aina ya chakula kulingana na umri wa samaki?
Au ni yule yule.
Ni aina ya chakula kulingana na umri.
Asante.
Sawa.
Hiki ni milimita 3.
La, kwa hawali chakula kinachofanana.
Hapana, kila hatua kuna aina ya chakula kulingana na ufugaji.
Okay.
Kwa hiyo tena baada ya miezi 3 kuna aina ya chakula sahihi kitakachotumika.
Ah. Mm.
Na kwa mwelekeo huu tunasema hao wamefika kiwango gani sasa?
Kwa sasa wameelekea mpaka 200,
Kadirio.
200.
200 something, lakini mwenye kiwango kidogo yuko kwenye 146 mpaka 100, wanaanzia 100 something mpaka 200 something, sababu hawakui kwa wakati mmoja, wanatofautiana ukuaji kulingana na aina ya mbegu.
Miezi Ah,
Aina.
okay.
Kuna samaki hakui sana, mbegu sio moja.
Ah, mbegu sio moja.
Hata wakati tunapokea kuna aina ya uzalishaji utofauti ulikuwepo.
Ah, okay.
Sasa japo ni kiwanda kimoja, material aina ya samaki waliotoa mayai na material aina ya samaki waliotoa mayai yalikuwa na utofauti.
Hawa wachangamki kula kama wale au wameshiba hawa.
Wameshiba. Wameshiba naona.
Unaona kabisa chakula changu kinarudi kwenye maji. Au wameshiba kabisa.
Na chakula tunarusha kidogo, ukirusha kingi wanakuja kwa wingi.
Au kurusha kingi ndo wanakuja.
Wanakuja kwa wingi sana.
Hebu nione kama kwa ridhaa yako Mheshimiwa Waziri.
Hebu rusha kwa. Aha. Oh yes.
Kweli.
Au wanaogopa huku tutawavua.
Wanaogopa, wameshakuwa wakubwa.
Ameshakuwa wakubwa.
Sita.
Wanaogopa. Sasa ukirusha pale kati chakula kingi wanakuja kwa wingi sana.
Wanasita kuja huku kwamba si unaona hiki cha huku wamekiacha.
Wameshakuwa wajanja.
Wanaogopa kuvuliwa hawa.
Mkurugenzi Dr. Madala,
Daktari.
umekuwa ukitufundisha kwamba the minimum weight ya commercial sale ni gramu 250.
Eh.
250. Sasa hapa tunaambiwa kuna 100 na kitu karibia 200 hapa. Kwa hiyo hapa tutegemee wakitaka kuuza
Wakipata soko la 250 wanaweza
wanaweza kuuza.
Hapo hapo Waziri Dr. Ashatu akawa anamsikiliza ndugu Timos Gambales ambaye ni miongoni mwa wafugaji hao wa samaki, akiwa pia ni miongoni mwa watumishi wa serikali wa mkoa wa Mara, kukiwa na vikundi vyenye wanachama wa umoja wa wafugaji samaki.
Mheshimiwa Waziri, napenda kusoma taarifa ya wanufaika wa mkopo wa vizimba mkoa wa Mara, manispaa ya Musoma, ambapo taarifa hii inahusisha vikundi viwili, watumishi Mara AMCOS pamoja na kikundi cha jumuiya ya wafugaji wa wanauvuvi kinachoitwa FICOSH. Mheshimiwa Waziri, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha siku ya leo, lakini kwa kipekee tukishukuru jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akitoa jicho lake kwa pekee kabisa kuiangalia sekta ya uvuvi na kuona namna gani anachukua jitihada za kuiendeleza. Mheshimiwa Waziri, hapa tulipokuwa leo tulitembelea eneo la ufugaji wa samaki. Bila shaka mmoja tumeonea jitihada zilizowekeza kwenye ufugaji wa vizimba, na tuna vikundi viwili vyenye jumla ya wanachama 42, kwa maana ya watumishi AMCOS Mara wakiwa na wanachama 20 na Nyarusuria FICOSH wakiwa na wanachama 22. Mheshimiwa Waziri, juhudi za upandaji wa samaki na usimamizi wa vizimba. Upandaji wa vifaranga wa samaki kwenye vizimba umefanyika kwa nyakati tofauti. Katika kikundi cha Nyarusuria FICOSH kilipanda samaki miezi mitatu iliyopita, na kikundi cha watumishi Mara AMCOS kimepanda vifaranga kwa kipindi cha miezi miwili iliyopita. Mheshimiwa Waziri, jumla ya vifaranga waliopandwa katika kila keji ni wastani wa vifaranga 19,000. Tangu tumepanda vifaranga kwenye vizimba, tumeendelea kupokea chakula cha samaki kwa wakati na tunaendelea kulisha kama ilivyoelekezwa na wataalamu wetu kutoka Wizara ya Uvuvi pamoja na wataalamu wa uvuvi walioko katika maeneo yetu. Tangu tumeanza kulisha vifaranga tumeona ukuaji mzuri wa samaki ukiendelea, na hivyo tukitarajia kwamba kwa kipindi cha miezi 8 9 tunatarajia kuona.
Kumbuka hata watumishi wa umma na wao ni wananchi. Hapo msikilizaji wangu, bado kazi ya Waziri Dr. Ashatu Kijaji inaendelea ziwani, huku MwAnA kwetu alikuwa kando na binti mmoja mdogo ambaye alivalia suruali nyeusi na shati la kaki. Binti huyu kwa bahati mbaya alikalia kamera ya MwAnA kwetu na kuivunja vunja. MwAnA kwetu kwa kuwa alikuwa na kamera mbili, ilitolewa begini kamera nyingine na kupachikwa memory card na betri na kuendelea na kazi.
Kwa namna ya kipekee, kwanza nianze kwa kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa mradi huu ambao tunachagiza katika sekta nzima ya uvuvi kupitia ufugaji kwa njia ya vizimba, lakini pia kwa boti. Aidha, tuishukuru sana wizara kwa mchango wake kwa ujumla. Tumekuwa tukitekeleza mradi huu toka ulipozinduliwa mapema Januari mwaka huu, na tumekuwa tukifikia mikoa mbalimbali, Mara ikiwa ni mmojawapo. Tulianza kwa kusapoti vikundi ambavyo kiuhalisia tumepata experience kubwa kutoka kwenu. Kama benki tunakiri kwamba mradi huu umekuwa ni mradi ambao umetufungua pakubwa kujua kwamba ni wapi tutakiwa tuchagize zaidi kwa ajili ya kuboresha sekta ya uvuvi. Tulipokea malalamiko ya boti ambayo tunashirikiana na wizara kwa ajili ya kuyatatua hayo, lakini kwa upande wa vizimba tunashukuru kwa kuwa maeneo mengine tayari yameshaonyesha njia ambayo ni nzuri zaidi ya kufanikiwa zaidi. Hivyo basi hata wanamara ni Niwatie moyo kwa namna ya kipekee kwamba tuko pamoja katika kuhakikisha kwamba tunayafikia malengo ambayo ni mazuri kabisa katika sekta ya uvuvi. Asanteni sana.
Baadaye MwanaKwetu alibaini kuwa huyu binti anaitwa Glacius Malaguja, akiwa ni afisa biashara kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Alikuwepo hapo maana wao ndio waliowapa mikopo hawa wavuvi wa wilayani Musoma.
Wewe Amina Madari. Unakuwa na samaki?
Msikilizaji wangu, tambua kuwa uwepo wa Gracian Maraguja katika ziara hii na changamoto ya kamera MwanaKwetu kuvunjika inatoa picha kuwa Benki ya Maendeleo ya Kilimo ipo kazini hatua kwa hatua na wakulima, wafugaji na wavuvi na watumishi wa mkoa Mara katika kumkomboa Mtanzania. MwanaKwetu atamjulisha katibu tawala wa mkoa Mara amnunulie kabila nyingine, na hilo ni jambo dogo sana kwa mkoa wa Mara. Mkuu wa mkoa wa Mara aliyekuwa kimya sana ziarani humo akiwa amevalia vazi la kumwezesha kuogelea alisema maneno haya.
Hayo. Jambo la pili ambalo naomba niliseme ni kushukuru sana Mheshimiwa Waziri pamoja na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuitizama tasnia hii ya uvuvi kwa jicho la pekee kabisa na kuutizama mkoa wetu kwa jicho la pekee kabisa na kuweka uwezeshaji huu ambao kimsingi mimi nasema unaweka utajiri nje nje. Mkoa wa Mara tuna bahati ya kuwa na economic potentials nyingi kweli kweli. Kwenye tasnia ya mifugo tumo, kwenye madini tumo, kwenye utalii tumo, lakini sasa na kwenye uvuvi huu utajiri upo nje nje. Niwahamasishe wananchi wa mkoa wa Mara, vijana, makundi yote kujiunga na kuwekeza huko. Pesa ziko nje nje. Hapa Mara ukitaka kuwa maskini ni chaguo lako, lakini kutajirika ni lazima, kwa sababu potential zipo. Wewe nenda, mikopo ipo, ziwa lipo, nafasi ipo, wataalamu wapo, wakopeshaji wapo. Jamani, unataka nini tena?
Maneno haya ya mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Mtambi yalimpa nafasi waziri wa mifugo na uvuvi Dr. Ashatu K. Kijaji kusema maneno haya.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nimewasikiliza na nimetembelea kule kwenye kazi za ndugu zetu, vijana wetu na akina mama wa Tanzania wenzangu. Naomba niwapongeze sana. Nawapongeza mno kwa sababu Mheshimiwa Rais angetoa fedha alafu nyinyi mkagoma, fedha zingerudi, zingeenda eneo jingine, lakini Mheshimiwa Rais katoa fedha, nyinyi mmezipokea na mnachapa kazi. Hongereni sana sana sana. Ndio maana leo mwenyekiti wetu hapa anasema.
Kumbuka tu safari hii ilikuwa ngumu ziwani, huku MwanaKwetu akivutiwa mno na viongozi waliokuwamo katika ziara hii, tangu waziri mkuu wa mkoa wa Mara, naibu katibu mkuu, katibu tawala wa wilaya ya Musoma na kamati nzima ya ulinzi na usalama.
And we wish that we could stay at Jabulani, Jabulani.
Sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always
MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika makala haya yana shabaha tele, lakini MwAnA kwetu anakupa chache tu. Mosi, serikali imewekeza fedha nyingi kwa wafugaji wa samaki. Hawa jamaa wamepewa boti mpya mpya, boti mma kabisa, huku waliopewa boti wenyewe wanaungama hadharani wakisema boti zao zina spidi kubwa. Hii ni ishara njema kwa serikali kuwa wananchi wake katika kujiongezea kipato mambo yao yatakwenda kuwa vizuri, ajira zitapatikana na hata afya njema kwa kupata virutubisho kutokana na watu kula samaki kama mboga. Kwa hakika ziara hii ziwani Victoria ilikuwa nzito na ya kutisha kidogo, ambayo inahitaji yoyote anayeshiriki awe na roho ngumu, huku kifo kwa binadamu kipo pahala popote pale, kama ilivyoelezwa awali kwa yule kijana ambaye begi lake lilinaswa katika fuso akitoka kazini kuwahi stendi ya basi. Kumbuka pia hata yule kijana aliyekuwa analisha chakula chake cha samaki ziwani kizimbani na aliteleza kwa bahati mbaya na kuzama na baadaye kufariki dunia. Lazima mwanadamu akiwa hai ashiriki shughuli za maendeleo. Kifo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Mwisho tu, msikilizaji wangu, tambua kuwa waziri wa mifugo na uvuvi Dr. Ashatu K. Kijaji alisema maneno haya: nia ya serikali ni kumtoa mfugaji wa samaki kutoka hatua 1 hadi 100 mbele. MwAnA kwetu upo? Kumbuka tu, kutoka 1 hadi 100. Kumbuka tu makala haya yametayarishwa na MwAnA kwetu kwa heshima na taadhima ya katibu tawala wa wilaya ya Musoma ndugu Ali Seif bin Mwendo pamoja na katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Riziki Shemdoe.
I got the train, 'cause there's no other station. Then you're going in the same direction. Zion train is coming our way. The Zion train is coming our way. Which man can save his brother's soul?
Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
And it's the self-control. Don't gain the world and lose your soul. Wisdom is better than silver and gold. To the bridge, oh, where there's a will, there's always a way. Where there's a will, there's always a way. Gold chain is coming our way. Zion train is coming our way. 2,000 years of history could not be wiped away so easily. 2,000 years of history could not be Is coming our way. Got the ticket to thank the Lord.